Nimeanza biashara muda mrefu kidogo. Hakuna biashara mimi Afrika sijafanya. Watu wajue mimi nimetoka Nyarugusu. Mimi nimezaliwa Nyarugusu and I'm never ashamed.
Mtoto wa nyar nyar.
Yani mimi ni mtoto wa Nyarugusu and I've never been ashamed to say that I'm from Nyarugusu kwa sababu nimeimba hiyo.
Right.
Huko nimefanya biashara yote. Nimeuza karanga, nimeuza maembe, nimeuza makuni, nyasi, gums, candies.
Oh Lord. Yaani ulikuwa mtafutaji toka zamani.
Yani mimi kupambana, yani nimetoka there there, yani huko nimetafuta kuanzia huko yani.
Yaani nikikusikia unaimba hiyo ulivyokuwa unaimbaga, nasema mbona mtoto sana anaimba like kumbe.
Umeona eh? Kabisa. I was raised, my mother raised me, and the reason why because nimekuwa hivyo ni kwa sababu mimi dadangu ameolewa akiwa mdogo sana, sawa? Na familia yetu tumekuwa ni wanaume tu. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa mtoto kiasi kwamba the woman of the bwana wewe.
The errand boy.
Eh bwana we. Kwa hiyo hiyo ikanifanya kuwa na mamangu amenilea kwa kusema kwamba ukifanya something I'll pay you. You wash the dishes, I'll pay you.
Okay.
Ukifagia nakulipa.
Okay.
So I grew up like that. Najua okay. Nanilipa. Nikienda kuchukua kwenda kuchuma kisamvu, mama atanilipa. So I went from that to kusema watu wengine kuanza kunilipa. Kusema okay, kama nikileta kisamvu mama kama ananilipa, anaweza kanilipa.
Watu wengine wanaweza kanilipa.
So nikaanza hivyo mpaka tulivyokuja Marekani.
Yeah.
Kufika hapa mimi bwana, nimeanza biashara kwa kitu funny sana, yani inachekesha. Nakumbuka mama alinituma nimnunulie kabati ya nyumbani. Sawa? Zile kabati za kuweka masahani. Nikaenda huko nikakuta kuna kabati tatu.
This is about to be funny, y'all.
Nice. Kuna kabati tatu. Nikaleta kwanza kabati moja, nikamletea mama. Sasa kulikuwa na jirani aliiona hiyo kabati akaipenda.
Akaipenda.
Sasa huko mimi nimeona kabati tatu. Umeona? Nikamwambia kwamba hizo kabati patikana mahali, sikumwambia wapi. Akaniambia mimi niletee.
Businessman.
And then this woman offered me money ambayo sijaiomba. Akaniambia chukua hela hii kadhaa uniletee na mimi kabati. Huko kabati nimenunua hela ndogo. Yeye amenipa hela nyingi. Okay, kama nilivyo mimi sikatai hela jamani. Sijaiba, sawa.
Ulipe.
Nikaenda nikamletea hiyo kabati. Baadaye nilipoleta jirani mwingine naye akataka bwana. Mwingine akataka, nikarudi tena kuchukua ile kabati nyingine niliyoiacha. Umeona eh? Now apartment yote wanataka kabati. Kule kabati zimeisha. Nafanyaje? Ikabidi bwana niingie ni dive deep kwa kusema kwamba nitaanza kutafuta kabati. Kipindi hicho nipo high school. Sawa.
That's crazy.
Nina miaka 17, 16. Nikaanza kutafuta napata wapi kabati. Nikaenda huko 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 huko. Mimi na Mungu bwana, Mungu anafanya kazi tu. Yaani ndio maana anaitwa Mungu.
Yeah.
Huku na huku bwana, nikapata sehemu nyingine kabati ziko. Nikaleta. Yaani nikagawa kwa bei ya nyanya hiyo wanakuambia.
Kwa bei ya nyanya. Baba Makabati.
Mimi naamini katika kuichukua fursa. Yaani fursa ikikuja naamini katika kuto kuiacha fursa iende. Ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, nasoma high school. Nikafika mahali nimemaliza high school. Naenda college sasa. Nikasema okay, this is a good business. Okay? Na mimi nimetengeneza mfumo wa kusema kwamba ni watu wote ambao wanauza makabati washanijua. Umeona? Wanajua huyu mtoto akija hapa anachukua kabati sio moja, sio mbili, sio tatu. Sita kuendelea. Kiasi kwamba nilienda katika kwenye kuuza kabati moja kwa wiki, kwa kuuza kabati 10 kwa wiki. Naenda na renti gari hapo Yuho. Naenda nachukua kabati huko nakuja nauza. Kaenda hivyo nikasave hela ya kutosha. Hapo hivyo watu wanajua mimi naimba. Watu wanajua jina langu kabisa, wanajua huyu ni Brother Godfrey, na unajua it's easy kwa watu kukurecognize kwa vile waishakujua kwenye kazi fulani. Nikasema okay, ngoja nifanye hii biashara. Nikatoka kwenye kabati nikaenda kwenye fridge. Umeona eh? Unaona hiyo transition?
House supplies.
Fridge nakwambia si watu wanataka makabati, wengine wakawa wanaambia sasa wewe huna mafriji.
Nikatoka kwenye kabati bwana, nikaingia kwenye friji, nikatoka kwenye friji nikaingia kwenye furniture, nikatoka furniture nikaingia kwenye hizi wanaita nini hizi vitanda, godoro.
Eh?
Vyote hivyo. Yaani hapo nafanya mikakati yangu huku, piga simu huku, vinapatikana. Vitu vipo vinapatikana.
Wow.
Nikaenda hivyo mpaka nikasave hela ya kutosha. Then nikasema okay, ngoja niwe na ofisi. Kwa sababu hii biashara ya kufanya kwenye gari sio nzuri. Nikatengeneza ofisi. Ofisi yangu nilivyoianza mimi, mama yangu kwanza alikuwa na yeye alikuwa anafanya biashara ya kuuza nguo. Sawa eh? Yeye alikuwa anauza nguo kwenye gari.
Kwa hivyo umepata experience. Acha kwanza nifanye tangent hapo.
Yes.
Umepata experience kutoka kwa mama yako.
My mother.
Yaani your mother was your foundation.
Oh yes. Oh yes.
Nataka tu niongee na wazazi kwa dakika chache tu.
Yes. Yeah.
Mzazi ujue ya kwamba wewe ndio foundation, msingi wa kwanza wa mtoto wako.
Yes.
Yaani chochote ambacho mtoto wako atakuja ukifanya hapo mbeleni katika maisha kinakuja kutokana na kile ambacho anajifunza kutoka kwako.
Yes. Yes. Kwa mzazi.
Wewe kama mzazi, ni malezi gani ambayo unamwekea mtoto wako? Ni kitu gani ambacho unamfundisha mtoto wako leo ambacho miaka 20 kutoka sasa hivi atasema eti hivi ninavifanya kwa sababu mama yangu?
Yes. Mama yangu aiza baba yangu.
So unaona umesema nani mwanzoni eti mama alikuwa ananifanyizia hivi.
Yes.
Investing, yani mama yako alikuwa ana invest in you.
Yes. Yes.
Unaona eh?
She was training future businessmen.
Business owner. No, honestly speaking.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo wazazi tafadhali, yani follow through.
Yes. Yeah. Yeah, so my mother was doing business.
Endelea please.
And she is a businesswoman. Toka huko way camp.
Yeah.
Alikuwa na mashamba zake, shamba za miwa hivyo. Kwa hiyo hivyo tuka combine forces kusema kwamba mimi nafanya kabati hivi na hivi na hivi na hivi na vile mimi naongea Kiingereza bwana. Ngoja let me be the face of this business. Nikafungua ofisi, mama akaleta nguo zake hapo na mimi nikaweka vya kwangu, ikawa duka. Duka ikaenda ikaenda ikaenda, nikaona okay, nisibaki tu kwenye furnitures na manguo, ngoja niweke chakula kwa sababu naamini hivi, kwa sababu nilikuja biashara sio tu kuwa na vitu. Sawa?
Okay.
Biashara ni kujua jirani anahitaji nini. Umeona eh?
I love it.
Biashara ni kujua jirani.
Yes. Supply and demand, baba.
Exactly. Mimi ndo mfanya biashara wa kwanza ambaye nimefanya biashara kwa umri mdogo. Yaani watu wazingatie umri mdogo. Nimefungua duka na miaka 19. Sawa eh?
Yep.
Watu hawataki kuniambia nafanyaje. Afrika tuna mentality ya kusema nikikwambia wewe utafaidika kuliko mimi. Kwa hiyo nimeingia kwa biashara kwa kuriski tu. Liwalo na liwe ni kitu ambacho napenda nitafanya. Nikaingia hivyo kwenye biashara ya chakula, nikajipiga piga huku na huku, kufanya investigation, kufanya nini, research hizi na hizi na hizi na hizi. Hapa tulipofika. It's an ongoing process, ongoing learning process. Mpaka Brother Godfrey amefungua duka kubwa. Nimetoka kwenye kusupply, kuleta, mimi nasafirisha vitu kutoka nyumbani. Nimetoka kwenye kuleta tani moja, aiza niseme no, nimeanza kwenye kilo 2, kilo 100. Mimi naleta, mimi ni bwana samaki, mimi naleta sana samaki. Dagaa nini nini na nini, napenda kuleta hivyo vitu. Nimetoka kwenye kuleta samaki kilo 200 mpaka leo naweza nikasupply, kuimport tani moja, aiza tani 3 kwa mwezi.
Okay, congrats.
Umeona eh? Asante, asante.
Congratulations. I love it.
Kwa hiyo ndo hapo story yangu ya aiza historia yangu ya biashara. Yaani nimetoka kwenye kabati mpaka sasa hivi kwenye maembe actually, yes.
Umetoka kwenye maembe kakaangu. Umetoka kwenye maembe, kwenye nani, what's this other thing?
Kwenye maembe, karanga karanga hizo.
Karanga hizo. Yeah.
Sisi ndio wale watoto ambao kwenye mechi ya mpira tunatembea tembea mle.
Ehe. Tokea.
Ndo tumetoka huko mpaka tumefika hapa.
Emo Talk Show.